Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd. Ndugu zangu kina baba kina mama, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Leo ni siku ya Jumamosi. Ni kawaida yetu kujumuika mahala hapa kwa lengo la kufanya maombi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida tulizonazo, atutatulie, atuondoshee matatizo. Na kama inavyofahamika, siku za dua kwa wiki ni tatu tu. Ni siku ya Ijumaa jioni na siku ya Jumamosi jioni kama ya leo, na Jumapili asubuhi kama ya kesho. Hizi dua hizi ni dua za majmuu, ni dua za pamoja, ni dua ambazo watu wanasomewa bure, lakini mara nyingi zimekuwa zikiambatana na dawa za bure. Kwa mfano, jana tulifanya dua iliyoambatana na khawasi ya yai la kuku wa kienyeji ambalo liliwekewa mchoro wa majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama nilivyoelezea jana, lakini pia kukatolewa dawa ya bure na watu wakapewa maelekezo, wakifika nyumbani wakati wa kulala waandae maji ya kuoga yanayotosha kuoga mwili mzima, kisha lile yai walipasulie ndani ya maji, yale maganda wayaweke kando, kisha na ile dawa waliopewa bure tukawaelekeza waiweke kwenye hayo maji yenye yai, kisha wavuruge lile yai lisambae ndani ya maji likichanganyikana na dawa. Kisha mtu atakusudia lile analotaka kuondoa katika mwili wake na atakoga mwili mzima. Na tukatoa maelekezo baada ya kuoga, usijifute, unatakiwa ubaki na shombo za yai mpaka pale utakapokauka. Na baada ya kukauka, yale maganda ya yai kwa sababu yana mchoro maalumu, lile ni fusho lile. Washa mkaa wako wa moto, chukua shuka yako, jifinike, choma yale maganda, ule moto, ule moshi ukupate sawa sawa. Na tulisema dua ya jana pamoja na khawasi ya yai na dawa uliopewa ilikuwa ni kwa ajili ya ibtalu sihri, ni kwa ajili ya kubatilisha uchawi.
Lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya tardu shayatin, kuwafukuza mashaitani walioko katika mwili wako. Lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya izalatul hasadi wal aini, ni kwa ajili ya kuondosha husda na kuondosha vijicho. Lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya tanwirul jasad wal jalbi, kwa ajili ya kutia nuru mwili na kurejesha mvuto. Ilikuwa ni kwa ajili hiyo. Lakini tukasema siku ya leo kila mmoja anatakiwa aje na chupa tupu ya lita 1.5, mfano wa chupa ya jambo. Kwa nini? Kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo tutatoa kombe. Kombe ni nini? Kuna wengine hawaelewi maana ya kombe, ambapo kwa lugha ya Kiarabu tunaita mahu. Kombe ni mchanganyiko wa vitu vitatu. Kwanza ni zaafarani, huu ni wino maalumu huu. Lakini kwenye wino huo kunawekwa miski nyeupe ya unga, lakini pia kunawekwa maul wardi, maji ya waridi, rose water. Kwa hiyo wino huu unakuwa una mchanganyiko wa vitu vitatu. Sasa wino huu ndio unatumika kuandikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno haya yanaweza kuandikwa kwenye sahani, kisha kukatiwa maji kwenye lile sahani, ule wino huwa unayayuka. Sasa yale hayaitwi maji tena, lile litaitwa kombe au mahu. Umeandika kwenye sahani maandishi, kisha baadaye umeweka maji. Kwa hiyo yale maandishi yatayayuka, yatachanganyikana na maji. Hilo ndiyo kombe hilo. Njia nyingine, unaweza ukachukua white paper, karatasi nyeupe, kisha ukaandika Qur'ani, then karatasi ile ukaitumbukiza kwenye maji. Ule wino pia utayayuka, utachanganyikana na yale maji. Hayotokuwa maji yale, isipokuwa lile litaitwa kombe au mahwu. Kwa hiyo tunapotaja kombe, mtu aelewe kwa maana hiyo. Lakini kombe ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima muelewe hivyo. Na ndio kawaida yetu sisi, hatuwezi kutoa kitu mpaka tukuseminishe wewe, tukueleweshe umuhimu wa hicho tunachokitoa, ili ijengeke imani na ijengeke yakini juu ya hicho unachokwenda kukitumia. Kwa hiyo kombe ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe anayasifia, anasema la yaatihi albatilu min baini yadaihi wala min khalfihi. Qur'ani haikaliwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Na batili ni neno ambalo limekusanya maana pana. Tunapozungumza batili ni neno ambalo limekusanya maana pana. Uchawi ni batil, mashaitani wa kijini ni batil, hasadi ni batil, vijicho ni batil. Mtu akikufunga mafundo ya kichawi kafanya jambo la batil. Sasa hii Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaisifia, anasema la yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, haikaliwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Kwa hiyo tunaweza tukasema uchawi hauwezi kukaa mbele ya Qur'ani wala nyuma ya Qur'ani. Shaitani hawezi kukaa mbele ya Qur'ani wala nyuma ya Qur'ani. Mtu mbaya hawezi kukaa mbele ya Qur'ani wala nyuma ya Qur'ani, kwa sababu ule ubaya ni batil. Hii ndiyo Qur'ani na hivi ndivyo inavyofanya kazi. Ndiyo inayoandikwa kwa wino wa zaafarani, kisha ndani yake kukawekwa miski nyeupe ya unga, then kukatiwa maji waridi.
Kisha ikachanganywa ile kwenye maji, kisha kukaandikwa maandishi ya Qur'ani, yale maandishi kukatiwa maji. Ule wino unaposambaa na kuchanganyikana na yale maji, hilo ndiyo kombe na ndilo tutakaloligawa siku hii ya leo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini hii Qur'ani, ndugu zangu, zipo aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kubatilisha uchawi zikitumika vizuri kwenye Qur'an. Zipo aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kubatilisha uchawi, na zipo aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kufukuza mashaitani. Ziko aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kutia nuru kwenye mwili wako na kurejesha mvuto. Zipo aya ambazo ni munasaba lihalil uqadi, kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Zipo aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kufungua kheri katika milango ya mali, biashara, ndoa, kazi na kadhalika ndani ya hii Qur'an. Kwa mfano, Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam alipotumwa aende kwa Firauni, yakapita mambo mengi. Firauni akamwambia Musa, wewe Musa ni mchawi, wewe hauna utume wowote, wewe ni mchawi. Sasa mimi nitakukusanyia wachawi kama wewe au zaidi yako, mshindane kwa uchawi. Haya maneno anayazungumza Firauni la'natullahi alayhi. Na kweli Firauni akakusanya makuhani wale magwagu kweli kweli, na mauidi yao ikawa kwenye uwanja maalum, tena yaumu zina. Wachawi wamekusanyika pale. Musa akaitwa. Wale wachawi wakamwambia, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Je, uanze wewe kutupa au tuanze sisi? Yani wanamwambia aanze yeye kuonyesha huo uchawi au wao wachawi ndio waanze. Imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Nabiyullahi Musa akawaambia, bal alqu, bali anzeni nyinyi. Kweli wale wachawi wakafanya mambo yao ya kichawi, walikuwa wana makamba kamba yao, walikuwa wana masilaha silaha yao ya kichawi, wakayabwaga pale uwanjani pale. Tahamaki ghafla, zile kamba zilibadilika, wakawa majoka. Ikawa majoka yale yanatembea kwenye uwanja, silaha silaha za kichawi zikawa majoka makubwa yanatembea katika ule uwanja. Musa anaingiwa na uoga, Allah anamwambia la takhaf innaka antal a'la, usiogope wewe Musa, wewe leo utakuwa juu, utawashinda hao wachawi. Halafu leo mtu anakuja kusema uchawi haupo. Vitabu vya Allah vinathibitisha, kwa sababu maelezo haya yako ndani ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa maelekezo Nabiyullahi Musa, akamwambia mkononi kwako umeshika fimbo, hiyo fimbo hebu itupe chini. Nabiyullahi Musa alivyoitupa chini ile fimbo, pale pale iligeuka akawa nyoka mkubwa, akaanza kumeza wale nyoka wa wachawi wote mpaka akawamaliza. Wale wachawi walipoona hivyo, Mwenyezi Mungu anasema faulqiya saharatu sujada, wakaporomoka wale wachawi hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Qalu amanna birabbi Musa wa Harun, wakasema tumemwamini Mungu wa Musa na Haruna ni Mungu wa kweli. Manake wao walikuwa wanajiamini kwa uchawi. Sasa kuona ule uchawi wao unamezwa na fimbo, wakasema huyu hatakuwa mchawi huyu, bali huyu atakuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakaporomoka hali ya kuwa ni wenye kusujudu na wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua Firauni alisema nini? Alisema huyu bwana ndio mkubwa wenu, kakufundisheni uchawi nyinyi. Kwa hiyo nyinyi pamoja na yeye wote nitakukateni mikono yenu na miguu yenu, tena kwa kutofautisha, Nikikata mkono wa kulia, mguu nakata wa kushoto. Atapishanisha hivyo. Na kweli Firauni alifanya hivyo. Mahalu shahidi, napopakusudia nyinyi ili muweze kujua uzito wa Qur'ani. Haya maelezo niliyokuelezeni nyinyi mnaona kama hadithi, lakini ni maneno yamo ndani ya Qur'ani haya. Ukiyatumia kuyaandika maneno haya kwa kutumia wino wa zaafarani uliochanganywa na maul wardi, maji waridi, ndani yake ukaweka miski ya unga, ukayaandika haya maelezo haya niliyoyaeleza mimi ambayo yako ndani ya Qur'ani, wallahi ni munasaba sana kubatilisha uchawi, iwe ni uchawi umekaa ndani yako ya mwili au nje ya mwili. Na haya maneno ndio tuliyoyaandika tukaroweka kwenye maji, na leo hapa utapatiwa bure pasina gharama ya aina yoyote. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikieni mukatumie na muweze kupata matokeo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini ndani ya Qur'ani kuna sura inayoitwa Suratul Fathi. Inna fatahna laka fathan mubina, hakika sisi tumekufungulia we Muhammadi ufunguzi ulio wazi. Aya hii inafungua ikiwa umefungwa katika mali. Aya hii inafungua ukiwa umefungwa katika biashara. Aya hii inafungua ikiwa umefungwa katika milango ya ndoa au milango ya kazi. Nayo aya hii, sura hii tumeiandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa wino wa zaafarani na maul wardi na miski, tumeroweka. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa vitu hivi, na hili kombe leo tutalitoa. Lakini pia ndani yake tumeweka aya kwa ajili ya kuondosha miguso ya kishaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, ya ma'ashara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Enyi kundi la majini na binadamu, ikiwa mnaweza kupenya kwenye tabaka za mbingu na ardhi, penyeni, lakini hamwezi kupenya ila kwa mamlaka yangu. Aya hizi zikitumika vizuri zinafukuza mashaitani, na sio kuwafukuza tu, bali huwaangamiza. Nazo zimeandikwa zikawekwa humo. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ani, kumbuka ya Muhammad tulipolileta kwako kundi la majini likawa linasikiliza Qur'ani. Falamma hadharuhu, pindi walipoihudhuria, qalu ansitu, walisema kuwaambia jamaa zao, hebu nyamazeni. Inna sami'na ansitu, nyamazeni. Wakaisikiliza ile Qur'an. Walipoisikiliza ile Qur'an wakawa wanapeana da'wa, wanaambizana wao kwa wao, wakawaambia inna sami'na kitaba unzila min ba'di Musa, tumesikia kitabu kimeteremshwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taurat, kinasadikisha yale yaliyoko mbele yake kutoka kwenye Taurati. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi, enyi jamaa zenu itikieni wito wa Mwenyezi Mungu na mumwamini. Ila akhiril aya. Aya hizi zikitumika vizuri zinakwenda kuwaondosha mashaitani walioko kwenye miili yenu na hata wale mashaitani waliokaa kwenye majumba yenu. Zote aya hizi tumeziandika, kombe lake tumeroweka kwenye maji, na leo hapa tutalitoa bure. Almuhimu ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaalie kabuli katika hiki tunachokwenda kukifanya. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kwa hiyo kombe hilo tutaelekezana. Kwa wenye kutaka kunywa watafanya nini, kwa wenye kutaka kupaka watafanya nini, na kwa wale wenye kutaka kuoga watafanya nini. Pia hata wale wenye kutaka kunyinyizia katika majumba yao tutawaelekeza watafanya nini. Lakini ndugu zangu, tunayo dua kubwa ambayo inaitwa dua ukisisin. Hii ni dua kubwa hii ambayo itaambatana na operation ya ungo wa kisisina.
Na dua hii tuliipanga tuifanye tarehe 11 ya mwezi wa 5, ambapo itakuwa ni siku ya Jumapili, na watu watatakiwa kufika hapa kuanzia majira ya saa 1, kwa sababu zoezi zima kwa ujumla wake linakwenda kukoma saa 7 mchana. Sasa dua hii tulikuwa tuifanye tarehe 11 ya mwezi wa 5, na maanisha ukiacha Jumapili ya kesho, Jumapili inayofuatia. Lakini tukaona kuna mambo mawili yatagongana. Ni mambo gani mawili yatakayogongana? Hii dua inayotokana na miti hii dawa inayotokana na miti 85 ambayo inapata jina la Mudhadatul Hayawiya, tulisema tutaigawa wiki tatu mfululizo, yani nikimaanisha Jumapili tatu, na tayari dawa hiyo tumeigawa Jumapili moja, na kesho siku ya Jumapili hapa asubuhi itagawiwa. Kwa hiyo ina maana tutakuwa tumegawa mara mbili. Sasa tarehe 11 ilikuwa tugawe awamu ya tatu, na nyinyi wenyewe mnaona Jumapili iliyopita zoezi lilikuwa gumu, tuliigawa ile dawa hapa mpaka zoezi linakwenda kumalizika karibia saa 9. Watu wanachelewa kurudi majumbani mwao. Sasa imagine tarehe 11 tugawe hii dawa, na hapo hapo ifanyike dua ukisisin pamoja na operation ya ungo wa kisisina, tunatoka saa ngapi hapa? Tukaona mambo haya yapeane nafasi. Jumapili ya tarehe 11 tuigae hii dawa kwa mara ya mwisho, ili kila mmoja awe ameitumia dawa mara ngapi? Mara tatu. Na nilikuelezeni umuhimu wa kutumia dawa kwa kurudia rudia, kwa sababu kuna baadhi ya watu matatizo yao ni sugu. Haiwezekani wakageuza dawa ikawa kama chumvi vile, umeitia kwenye mboga ukakoroga kisha ikakolea. Haiko hivyo kwenye maradhi. Maradhi ni sugu. Na tena haya maradhi au matatizo yanayosababishwa na nguvu za giza ni sugu kweli kweli, kwa sababu yupo anayeyatumikisha. Kama wewe umerogwa maradhi, yupo anayetumikisha huo uchawi uendelee kuugua. Kama umepigwa nuksi, yuko anayeitumikisha ile nuksi iendelee kufanya kazi. Na kama umefungwa, yuko anayekitumikisha hicho kifungo kiendelee kufanya kazi. Na anayekitumikisha siku zote ni watu wawili tu, au ni viumbe wawili, ni shaitani wa kijini na binadamu ambaye ni mchawi. Hawa wanashirikiana. Sasa hawezi kuridhika kukuona wewe umetumia dawa tu kwa mzaha mzaha hivi alafu unapona. Kama wewe unapambana na yeye anapambana. Sasa pana matatizo sugu yanahitaji utumie dawa kwa kurudia rudia, na ndiyo maana dawa hii ya miti 85 tukaamua kuitoa mara tatu, yani Jumapili tatu. Kwa hiyo Jumapili iliyopita tulitoa, na Jumapili ya kesho insha Allah tutaitoa bure. Tutakuwa tumebakiza Jumapili moja ya tarehe 11. Kisha baada ya hapo Jumapili inayofuata ya tarehe 18 ndio itakuwa ni dua ya kisisina, na tutafanya operation ya ungo wa kisisina. Mwenyezi Mungu anasema istainu bisabri wassalat inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wenye kufanya subira. Sasa wewe ukiwa una hamu sana na dua ya kisisina na operation ya ungo wa kisisina, tuache basi kutoa hizi dawa. Dawa ambayo wengi wamenipa mrejesho, wengi. Kuna baadhi ya watu wameniambia, shekhe, mimi nimetoa viumbe vilivyo hai na vinatembea mfano wa kunguni. Sasa huyo kunguni alikuwaje hai tumboni? Kuna mwingine ananiambia, shekhe, mimi nimetokewa, ananionyesha wapo humu na haya madude baada ya kutumia ile dawa. Nikamwambia tatizo lilikuwa kwenye damu, na hii dawa tuliyotoa inaingia kwenye mfumo wa damu. Sasa tatizo linapofichuliwa, ina maana ndio kupona kwenyewe. Tatizo likifichuliwa ni kama vile ukimuumbua mchawi tu hawezi kukoroga tena. Ndivyo ilivyo. Likishafichuliwa tatizo hali ya kuwa lilikuwa limejificha likaonekana, ina maana linaenda kupona.
Na kuna baadhi ya watu wametokewa na vipere, wameniambia humu. Kuna dada mmoja kaja jana kaniambia, Sheikh, baada ya kutumia dawa tu zile vipere vimetoka. Nikamwambia tumia kwa mara ya pili na ya tatu, vitakauka vipere hivyo na yale matatizo uliokuwa unayaona hautoyaona tena. Sasa dawa muhimu kama hii lazima tuipe nafasi. Tumetoa Jumapili iliyopita, tutatoa Jumapili ya kesho, lakini pia tutatoa Jumapili ya tarehe 11. Sasa baada ya hapo sasa ndio tutafanya dua ukisisin ambayo itaambatana na operation ya ungo wa kisisina. Ni dua kubwa sana hii. Wallahi mnakwenda kushuhudia maajabu hamjapata, ambayo hamjapata kuyashuhudia katika maisha yenu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa nakutakeni siku ya kesho kila mmoja aje na chupa tupu ili tuweze kumpatia hii dawa ya miti 85. Dawa ambayo inapata sifa ya mudhadatul hayawiya. Ni kama vile mfano wa tiba za kiantibiotiki katika matatizo ya kibiolojia. Zipo dawa ambazo zinatibu maradhi mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Na mara nyingi hii dawa tunapoitoa hii huwa tunalilenga tumbo, kwa sababu mchawi anapokuroga huwa analenga vitu viwili. Vitu vingapi? Vitu viwili. Kwanza huwa analenga kichwa, kwa sababu huku kwenye kichwa ndio kuna forebrain, kuna middle brain na kuna oblongata. Kuna aina tatu za ubongo, na ili kazi za mwanadamu ziendelee katika uhai wake lazima ubongo uwe salama. Kwa hiyo mchawi huwa analenga kichwa. Lakini kitu cha pili anachokuja kukilenga mchawi huwa analenga tumbo. Na vitu vyote hivi viwili nina ushahidi navyo. Tukianza na kichwa, funua kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insan Minal Jinni Washaitan, kilichotungwa na mwanawachuoni Wahidi Abdi Salami Bali. Kwenye hicho kitabu mwanawazuoni huyu anaelezea, anasema indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi alinsiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukh. Jini anapoingia kwenye mwili wa mwanadamu moja kwa moja huwa anaelekea kwenye ubongo. Ubongo uko wapi? Uko kichwani. Maelezo yako haya. Kama sio kwenye ubongo, huwa anakaa kwenye zile njia ambazo information huwa inapita kwenda kwenye huo ubongo. Kwa hiyo ina maana mwanadamu ana kitu kinachoitwa afferent na kuna kitu kinachoitwa efferent. Afferent transmit impulses to the brain for interpretation. Afferent inafanya kazi ya kusafirisha ujumbe kuupeleka kwenye ubongo ili ujumbe huo utafsiriwe. Kwa hiyo kazi zote za mwanadamu zinatafsiriwa kwenye ubongo. Kwa hiyo akizuia yule shetani, kazi za mwanadamu huwa haziendelei. Lakini ile efferent carries impulses to the effector organ. Efferent inabeba ule ujumbe uliotafsiriwa na kuuleta kwenye ogani maalumu, na ndipo mwanadamu huwa anachukua maamuzi. Sasa mchawi analijua hilo, ndiyo maana anapomtuma shaitani wa kijini, yule shaitani wa kijini sehemu yake ya kwanza anayoingia huwa anaingia kwenye ubongo, kichwani huku. Na ndio maana tuna baadhi ya dawa za kunukishana, mtu ananukishwa dawa. Na kuna wengine tunapowapatia mafusho wakijifukiza wanuse ile harufu ya ile dawa iende moja kwa moja kwenye ubongo kwa ajili ya kwenda kupambana na mashaitani wa kijini pamoja na uchawi. Lakini tunaposema mchawi analenga tumbo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Yani anachokikusudia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyanzo vingi vya maradhi au vya matatizo yanayomsibu mwanadamu vinaanzia kwenye tumbo. Ndio maana siku zilizopita nilikuambieni wengi wanaotuijia pale ofisini Anapokushtakia tatizo, sisi mara nyingi huwa tunamuuliza, tumbo lako liko salama? Hakuna gesi? Hakuna muungurumo? Hakuna vichezo vichezo? Unapata haja kubwa vizuri? Maswali haya lazima tumuulize, kwa sababu matatizo mengi vyanzo vyake ni kuanzia tumboni. Hata kama amekuja akasema, shekhe, wallahi mimi nina tatizo la miguu, miguu inauma, miguu inakufa ganzi, miguu inawaka moto. Swali letu, tumbo lako liko sawa? Kwa sababu tunajua kuna sihrul maakul au almashrub, kuna uchawi wa kulishwa na kuna uchawi wa kunyweshwa. Allati tastaqiru baina almaidati wal amaa, ambao mtu akilishwa au akanyweshwa, ukiingia tumboni unakwenda kukaa baina ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Kisha baada ya hapo sasa unaanza kuenea katika maeneo mengine ya mwili. Kwa hiyo unakuja una tatizo la miguu, tunakuuliza kuhusiana na tumbo. Halafu leo unafanya upuuzi kutumia dawa, mfano wa hii dawa tunayo igawa, dawa ambayo inaleta matokeo mazuri kwa baadhi ya watu. Anapotuijia mtu akashtakia maumivu ya mgongo na maumivu ya kiuno, na huku kwenye mgongo ndio kuna kitu kinachoitwa central nervous system, ni muhimu mno kwa mwanadamu. Sasa ukiona mtu anashtakia maumivu ya mgongo, wewe muulize tumbo lako liko sawa sawa? Lazima utagundua kwamba tumbo lina matatizo. Lakini pia kuna wapo wanaoumwa maradhi ya kichwa, kichwa kinauma. Huo ni mfuke wa uchawi unaotoka tumboni kupanda juu na kusababisha maumivu kwenye kichwa. Kwa hiyo matatizo mengi yanayomsibu mwanadamu ukiangalia chanzo chake ni tumboni. Sasa dawa tulioigawa Jumapili iliyopita ambayo tunaigawa kesho ina matokeo mazuri ukiitumia. Na wewe ambaye umetumia na haukupata matokeo, basi jua kwamba tatizo lako sugu linahitaji urudie, njoo kesho upatiwe tena kwa mara ya pili. Lakini ukipatiwa kesho kwa mara ya pili, Jumapili inayofuatia pia njoo upatiwe. Ndiyo sababu ya kuitoa mara tatu, kwa sababu tunajua wapo watakaoleta mrejesho kwamba kwa kweli shekhe, dawa imefanya kazi. Wengi wamenijia mimi, na kwa kuwa niliruhusu kwamba mtu ambaye katumia dawa akaona baadhi ya mambo yamemtokea aje anieleze, na mimi nitamshauri nini cha kufanya kulingana na mrejesho atakaotoa. Unajua hii ni kuonyesha nini? Tuna uhakika na hiki tunachokifanya. Uhakika upo. Yaani kama unatoa dawa ya urongo huwezi kumwambia mtu alete mrejesho. Lakini kwa sababu unatoa dawa ambayo una uhakika nayo, ndio maana unasema lete mrejesho. Na miongoni mwa vile ambavyo nimeletewa ni vile vile nilivyovieleza: kutoka na majipu, kutoka na upele, kutoka na vitu vya ajabu kwenye ngozi ya mwili, kuharisha viwiliwili vyenye uhai. Watu wameniambia, wengine wametapika, kuna wengine wamekojoa mkojo wa njano wenye harufu kali. Wapo ambao wamefumkwa na jasho lenye harufu kali. Kuna wengine baada ya kutumia dawa na kutoa mizigo ile, anasema shekhe, nimejisikia mwepesi kweli kweli. Siku za nyuma kabla ya kutumia dawa hii nilikuwa kama nimebebeshwa watu watano. Hizi ndio faida za hizi dawa tunazozitoa, na ndio maana tunazitoa bure. Unagawiwa bure karibia nusu chupa ile. Leo mimi nikiweka kwenye milzi 100 100 natoa chupa ngapi? Nikikuzia 10,000 10,000 kama tunavyouza hapa, utatoa shilingi ngapi? Lakini leo unapatiwa dawa bure. Kwa hiyo Allah Allah, kesho usiache kuja kupata dawa kwa awamu ya pili. Na hata wale ambao hawakuja Jumapili iliyopita, waambieni kesho waje, wasikate tamaa kusema kwamba mimi sikuchukua awamu ya kwanza. Kuna usemi unaosema ma la yudraku kullu la yutraku jullu, kile ambacho hakiwezi kupatikanwa kizima kizima basi kisiachwe chote, pata hata nusu yake, sio sawasawa na kukosa vyote.
Kwa hiyo usije ukasema Jumapili iliyopita mimi sikuwepo, sasa kuna haja gani tena kuchukua Jumapili inayofuata? Njoo uchukue. Huenda tatizo lako wewe ni simple, tatizo lako ni la wastani, unaweza ukapona kwa kuchukua dawa mara mbili. Ni mambo muhimu sana. Lakini pia ndugu zangu, lazima tueleweshane ya kwamba hivi vitu viwili vinarandana. Kuna watu wengine huwa hawajui dua na dawa ni vitu ambavyo vinafanya nini? Mutaradifani, vinarandana hivi. Kila kimoja kina umuhimu wake. Kama dua siku ya Ijumaa jioni iko, wewe njoo. Jumamosi jioni njoo. Jumapili asubuhi njoo. Hata kama kuna dua bila dawa, usingoje mpaka ukasikia unatangaziwa dawa ya bure wewe ndio unakuja. Ina maana wewe unadharau dua. Juzi nilikupeni kisa cha Nabiyullah Yunus alipokuwa anawakimbia jamaa zake baada ya kuwa wamezidisha ukafiri, akaona wasije wakaangamizwa hawa, wakiangamizwa huenda na mimi gharka hiyo ikanishukia, kwa sababu idha nazala albalau la yatruku barra wala fajira, balaa linaposhuka huwa halimuachi mwema wala muovu, huwa linawakumba wote. Sasa Yunus akakimbia, na wakati anatoroka alipanda jahazi. Wamefika kule katikati, ile jahazi ikawa inapigwa na dharuba kutaka kuzama. Na zamani walikuwa wana imani, ukiona dharuba inatokea baharini, kuna mtumwa akamkimbia bwana wake. Ukiona tu dharuba inatokea baharini, jahazi inataka kuzama, kuna mtumwa akamkimbia bwana wake. Ikapigwa kura, nani kamkimbia bwana wake? Kura ikamwangukia Yunus. Sasa wewe tutakutosa ndani ya maji, wakamwambia hivyo, ili si tunusurike. Hatuwezi kukubali hii tukaangamia sote. Kama ambavyo yeye alikuwa anakimbia, ikishuka balaa na mimi itanikuta watu waovu kule. Sasa bana wewe tukikuacha na sisi tutaangamia, tunakutosa baharini. Kweli wakamshika wakamtosa baharini. Kuna shida kubwa kama hii? Kuna shida kubwa kama hii? Kule nani atakusaidia kule baharini kule? Ile anatupwa baharini, pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa ilhamu chewa. Chewa ni samaki. Anakwenda na kinga mdomo wake pale. Ile anaingia kwenye maji, anaingia kwenye mdomo wa samaki. Kisha yule samaki anaogelea, anakwenda mpaka kwenye lindi la bahari. Nabii Yunus akawa kwenye viza vitatu. Kiza cha usiku, kwa sababu usiku ulimpitia akiwa mle. Kiza cha tumbo la samaki na kiza cha bahari. Hana wa kumsaidia, kilichomsaidia ni dua. Sasa leo wewe unadharau dua, wewe unaambiwa kila siku ya Jumamosi jioni kuna dua hapa, Ijumaa jioni kuna dua, Jumapili asubuhi kuna dua. Wewe unasema mimi nangojea nikisikia dawa ya bure ninaenda. Humo baharini kulikuwa kuna dawa humo? Mle baharini kulikuwa kuna dawa? Alifanya nini Yunus? Dua. Alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alitamka maneno ambayo yana vitu vitatu. Awwaluha tahalili, maneno haya mwanzo yalikuwa yana kumpwekesha Mungu. La ilaha illa, la ilaha illa anta, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe. Awwaluhu tahalil, mwanzo yana kumpwekesha Allah. Wa ausatuhu tasbihi, katikati yana kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanaka. Na mwisho kabisa yana istighfar, anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, dua. Allah akasikia. Yule samaki kachanganyikiwa, kaogelea tena kutoka kwenye lindi la bahari mpaka juu ya bahari, kaogelea kaenda mpaka ufukweni, kaenda kamtema Yunus pale. Lakini Yunus alitoka mgonjwa, alitoka amedhoofika. Laula antadarakahu ni'matu min rabbih lanubidha bil arai wa huwa madhmum. Kama asingedirikiwa na neema kutoka kwa Mola wake, angetupwa sehemu mbaya na hali ya kuwa ni mwenye kukashifika. Lakini kwa sababu kule baharini aliomba, kule baharini Anatupa ufukweni, tena sehemu ambayo watu watamuona. Baada ya kuwa ametupwa, si ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti unaoitwa yaktin, nafasi ya dawa. Yaani ni vitu ambavyo mutaradifani, vinarandana. Usiache dua ukachukua dawa, usiache dawa, usichukue dawa ukaacha dua. Ni vitu ambavyo vinarandana. Kaoteshewa ule mmea wa yaktin na akapewa maelekezo autumie, katumia kapona. Sasa wewe unatenganishaje vitu hivi viwili? Hivi vitu viwili haifai kuvitenganisha. Ndio maana leo hapa tunafanya dua, na baada ya dua tunakugawia nini? Tunakugawia kombe. Kesho pia tutafanya dua, na baada ya dua utagawiwa nini? Utagawiwa dawa. Sasa leo tunatoa kombe hapa la bure, kesho tutatoa dawa ya bure. Na hili kombe litumie kwa imani, kwa sababu haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Lazima umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, sikilizeni maneno haya, lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, ungeuona ule mlima unanyenyekea, unapasuka pasuka vipande kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mwanawachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alipoisoma aya hii kwamba kumbe Qur'ani ingeshuka kwenye mlima, mlima ungenyenyekea, mlima ungepasuka pasuka vipande kwa kumwogopa Mungu. Alipoisoma aya hii pale pale alisema, kaifa tuqawimul adwaa kalama rabbil ardi wasamaa, hivi matatizo yanawezaje kustahamili na kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mlezi wa mbingu na ardhi, alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima, ule mlima ungepasuliwa pasuliwa vipande. Sasa kama mlima na ukubwa wake, mlima na ugumu wake, kama ungepasuka pasuka vipande, maradhi yanaweza kustahamili kugombana na maneno ya Allah? Matatizo kwenye biashara yanaweza kustahamili kupambana na maneno ya Allah? Haiwezekani. Itumie Qur'ani ukiwa na imani, ukiwa na yakini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Na ukiwa wewe huamini hii Qur'ani, hata kama utakwenda kutumia dawa nyingine zile zinaweza zisikusaidie. Ndio maana akasema Ibnul Qayyim, man lam yashfihi alqur'anu fala shafahu Allah wa man lam yakfihi fala kafahu Allah. Asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya, huyo hawezi kuponywa na Allah. Na ikiwa haamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha, hawezi kutoshelezwa na Allah. Lazima uamini kwamba Qur'ani inaponya, lazima uamini kwamba Qur'ani inaweza ikakutosheleza. Utafanikiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa kabla sijamaliza speech yangu, dua qisisin itakayoambatana na operation ya ungo wa kisisina ina maandalizi yake. Na maandalizi yake ni zile karatasi tunazozigawa zile. Lazima ugawiwe karatasi. Ina vifaa viwili mfano wa ungo, na vile vifaa viwili vina maandishi. Unapotaka kufanya operation ya ungo wa kisisina lazima upate vifaa hivyo. Na leo tutagawa hizo karatasi, tusemeni inshallah. Na wale ambao hawakuja leo, kesho Jumapili asubuhi tutawagawia, tusemeni inshallah. Karatasi hizi zinagawiwa bure. Tazama, karatasi utapewa bure, dua ya kisisina utasoma bure, lakini pia ule ungo wa kisisina utaukalia bure. Ndio faida ya hiki kituo hiki. Lakini ikiwa mnafanya tabia ya kungojea zikigawiwa dawa za bure ndio mnakuja kituo hiki tutakifunga. Then mtakuwa mnakwenda kusomewa dawa dua kwa 100,000, kwa 200,000, kwa 300,000, sio dua za bure tena. Sababu siku tatu tu dua ni Ijumaa na Jumamosi na Jumapili.
Tena wakati wa jua ni wakati wa dua ni kipindi cha jioni. Lakini wallahi mpaka watu wasikie bana tunatoa mudhadatul hayawiya itatolewa bure, ndio unaona watu wanakuja. Kwani mkija tutaacha kutoa dawa za bure? Hii ni kawaida yetu, si kutoa dawa za bure. Lakini mnapokuja kituo mnakipa uhai, mnapoacha kituo mnakivunja. Na kituo hiki mimi sioni tabu kukivunja, sio kwamba eti mimi nitalala njaa. Kwa sababu kwanza kinapokuwepo hiki kinaninyonya mimi hiki kituo. Hiki kituo kinaninyonya. Wewe unaandaa dawa mapipa matatu, halafu unagawa bure. Unaandaa michoro, unapeleka stationery, zile karatasi unazisomea. Unanunua zafarani, unanunua miski, unanunua majuardi, unaandika kombe, unagawia watu bure. Unaandaa majani ya aina 7, unasuka ungo. Na haya majani ni tiba. Unazungushia aya za Qur'ani, kisha unasoma dua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anakaa mtu mmoja mmoja kwenye ungo. Kituo kinaninyonya mimi. Kinaninyonya damu hiki. Mimi mwili wangu sio huu bana. Kwa wale wanaonijua. Kituo kinaninyonya hiki. Sasa mimi naweza tu nikakifunga hiki kituo. Nikikishakifunga mimi kunabakia kule private. Kuna wengine hawajui habari ya hizi dua za bure, hawajui kabisa. Wapo watu hawajui kama kuna dua za bure na dawa za bure. Wanachokijua wao ni kuja tu kule kufungua faili kwa shilingi 5,000 na kisha kupangiwa gharama, kama ni laki, kama ni 200,000, kama ni 300,000, unapangiwa gharama. Kwa hiyo wanajua. Sasa leo mtu unafanyiwa kituo bure, unafanyiwa dua bure, kisha unapewa na dawa bure. Sasa wewe ukitaka kujua kwamba hiki kituo sisi hatuna faida nacho, sisi ukitaka kujua kituo hatuna faida nacho, si unaona hii hela hii? Si unaiona hii hela hii? Hii hela ni ya private. Sasa mimi nikifunga hiki kituo alafu nikabakia ninachukua hii hela yangu, kuna mapipa matatu tena ya dawa hapo. Wewe ukiambia basi changia hata ada ya mwalimu unashindwa. Changia hata 1000 kuchangia mtu anaona ubakhili. Hii ni pesa ya private. Tena kule private sisi hatubembelezani. Huwa nawaeleza kabisa watu kuona uso wa Sheikh Abu Jdawi humo ndani ni 5,000. Na ukishalipa hiyo 5,000 ukaja ukaniona tu hivi imeisha. Hata ukisema sasa Sheikh mimi nimeahirisha matibabu, hiyo 5,000 yako imeenda hiyo. Huwezi kurudishiwa tena hiyo. Na ukikubali ukasikilizwa, kuna chaji inayokuja laki, 200,000, 300,000. Ukisema mimi sina hiyo, urudishiwe 5,000, una nenda kajipange, utakuja unaondoka na karatasi lako lile form lile. Unaondoka, yani wewe umeacha 5,000 afu unaondoka na form. Sasa wewe unapokuja hapa ukafanyiwa dua za bure, ukapewa dawa za bure, tena dua kubwa kubwa, lazima ujue thamani ya hiki kituo. Sasa mtakaga mnangojea tumkisikia dawa ndio mnakuja. Na kati dua pia ina umuhimu mkubwa sana. Mmeona Nabiiullah Yunus namna alivyookolewa. Kaokolewa kwenye tumbo la samaki kwa sababu ya dua. Halafu leo wewe unatenganisha dua pamoja na dawa. Kwa hiyo ni muhimu sana mkipende kituo chenu na mahudhurio yawe mazuri, na mimi nitapata moyo wa kutoa vitu vizuri. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa kesho njoo na chupa ikiwa tupu, mfano wa chupa ya jambo ikiwa safi, usiokote jaani. Utaokota chupa yenye mkojo, utakunywa mkojo wa mlevi huko. Njoo na chupa ambayo ni safi. Sasa kabla hatujagawa hizi karatasi na kabla hatujaingia katika dua ya leo, tutasoma ile dua yetu ya Kiswahili na nyinyi mtaitikia, halafu tutakuja kuingia sasa kwenye dua ile yenyewe. Sawa sawa eh? Haya, Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi awali naandika na Rahman. Rahimi usiye mithali ni jina lako Dayyan. Ya Rabbi, tunashtakia kwako udhalili, udhalimu na udwan.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja mambo yawe sahlan. Umpe na faraja kila wakati abadan. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajaalie akthari. Waondolee majuto wawe ni wenye nawali. Wape wengi watoto wenye kheri na akili. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, twakuomba jaalia shifaa kwa kila mwenye maradhi. Dua inayofaa imfaae mwenye maradhi, iwe kwake ni shifaa kama sunna na faradhi. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na shaitani dua hii imwauni, muondolee majini bila hata ya ubani, umdhoofu shaitani pande zote mwilini. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwepuke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, asiye na kazi waijua nia yake, maisha ayachuuze wala asiwe mpweke, matajiri wamtake kama yuko peke yake. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, umpandishe na hadhi na heshima aipate. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, asiye na mchumba mjaalie ya Rabbana, bila kufukiza vumba, taqabbal subhana. Aliye na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kinanda, taqabbal hii dua, asiharibu kitanda kwa zinaa la uhalua. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayetufanyia uadui miongoni mwa binadamu na majini, huyo mpige kwa upanga tangu juu hadi chini, mkatekate kwa mapanga watu wasimbaini, usisimame uganga wala kombe sahanini. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu watie jufani, wape ummu subiani, watikise ulimini na midomoni kwa ndani, na malaika wa jahimi wawaingie tumboni. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, waangamize maadui zetu mithali ya Firauni, na shahada wasitimize japo maji kikombeni, ziwapalie pumzi wakauke shaukuni. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wapo mjini basi wahamie mashambani, na kama wapo mashambani wahamie maporini, na kama wapo maporini wakajitose mwituni. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila ajaye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri isipate kutimia. Kila ajaye na kheri waijua yake kheri, itilie nguvu kheri ipate kuishinda shari. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama, wa haqiqna bittaqwa wal istiqama, wa a'idhna min mujibati nadama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli lahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minna ad-du'a wa min Allahi al-ijaba. Hii ni dua ya mwanzo. Tutagawa hizi karatasi za kushiriki operation ya ungo wa kisisina, na baada ya hapo tutasoma dua, na baada ya dua itakuwa ni foleni kwa ajili ya kupata kombe la bure. Jitahidini kesho tuwahi mapema ili tugawe dawa mapema, dua isomwe mapema na watu waweze kurejea nyumbani mapema. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.